Hali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview. Jina langu ni Hamza Fumo na niko katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, na kubwa hii leo tumefika hapa majira ya saa 9 za alfajiri kumpokea kocha mkuu wa klabu ya wananchi Young Africans Miguel Gamondi. Huyu kocha mwa Argentina ambaye amewasili hii leo jijini Dar es Salaam kuanza kuchukua kiatu cha kocha Nasreddine Nabi aliyetimka baada ya kumalizana na uongozi wa Young Africans. Sasa rasmi amewasili kocha huyo mida hii ya alfajiri katika uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama nilivyokujuza hapo awali, kwa ajili ya kwenda kukinoa sasa kikosi chake cha Young Africans kuandaa na michuano kadha wa kadha, ikiwemo usisahau kombe la FA ambalo litapigwa pale Mkwakwani jijini Tanga. Tutazungumza na kocha mkuu wa Young Africans baada ya kuwasili, lakini pia msemaji wa Young Africans Ally Kamwe naye atakuwa na neno la kusema baada ya kuwasili kocha huyo, ambaye baada ya kuwasili kwake atataja sasa orodha ya benchi zima la ufundi ambalo mpaka hivi sasa haijulikani nani yupo nani anaondoka, Cedric Kaze yupo ama anaondoka haijulikani, lakini kuwasili kwake tutafahamu hayo yote. Jina langu ni Hamza Fumo.
Naam, kocha mpya wa Young Africans amewasili, Miguel Gamondi kutoka Argentina amewasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam akiwa na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe. Kama ambavyo unaona tayari rasmi kocha amewasili kwenye ardhi ya Tanzania.
No, I was before I play when I was in ASEC Abidjan. I think I played 2 times here in Tanzania, I know, but for living is first time, yes, of course.
So what did the Yanga fans expect from you?
I don't know. You must ask the fans, not to me. But I hope we can give a good kind of football, play nice football, and of course win trophies is for young guys that, no? But okay.
Chama cha mapumziko, safari ya mbali.
Cheers. Bye bye.
Yes.
Ni
Kutua kwa Gamondi ndio mwanzo wa shughuli zote za kiufundi kuelekea msimu unaofuatia. Kutua kwa Gamondi maana yake kuna kwenda kujibu sasa kuhusu technical staff yetu yote tutakwenda kuitangaza, lakini pia sasa tutakuwa ni wakati mzuri wa sisi pia kuanza kutangaza vyuma tulivyovisajili. Tuliwaambia tunakwenda kwa mpangilio mmoja badala ya lingine. Leo kocha ametua, na kocha akitua maana yake ndo kick off ya mambo yote ya kiufundi Young Africans kuelekea msimu unaofuatia. Naamini mashabiki wanachama Young Africans wameenjoy kumuona kocha wao usiku huu. Ametua, ametoka mbali, alikuwa Spain amekwenda mpaka Istanbul, Istanbul ameunganisha ndege kuja mpaka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumefurahi kumuona kocha wetu amekuja, na ndio kick off sasa nimewambia ya mambo ya ufundi kwenye klabu yetu.
Yes, kocha tumemuona mwenyewe, tutarajie kwamba benchi linalofuata la ufundi litakuwa linaundwa na wale ambao wanawahitaji yeye au Young Africans imemaliza yenyewe?
Ndio maana nimewambia kuja wa kocha leo maana yake ndio funguo inayofungua majibu yote ya maswali ya benchi la ufundi. Kila kitu kitakuja kuwa wazi sasa. Kwa sasa hivi kocha amefika, anaelekea kupumzika. Kesho, kesho kutwa inshallah tutaanza kujibu maswali ya benchi la ufundi lote, kwa sababu mkuu wa benchi la ufundi amefika. Lingekuwa ni jambo la kukosa weledi tuanze kujadili wasaidizi wake kabla mkuu wa benchi la ufundi hajafika. Chuma kimekuja hicho hapo. Umeona kocha yuko sharp, yuko na nguvu zake, yuko na energy ya kutosha. Yuko vizuri, umeona eh? Kocha yuko vizuri kweli kweli. Kwa naamini wana Young Africans hii ndio pesa ambayo tutaondoka nayo kwenye msimu unaofuatia inshallah.
Ali pasina shaka amepata nafasi ya kuzungumza na Mwalimu Gamondi. Kwa uchache, nini ambacho kichwani anakiwaza akifikiria Young Africans imepata mafanikio makubwa kwa misimu miwili nyuma iliyopita?
Yes, mwalimu anajua taski kubwa ambayo iko mbele yake, anajua Young Africans imetoka kuchukua treble msimu uliopita. Kwa hiyo anajua ana taski kubwa kufanya. Kwa hiyo anachukua hiyo task, ndio maana alikubali hiyo kazi, na huu ni mwalimu mkubwa, atakwenda kuipambania na klabu itaendelea kupata mafanikio. Naomba sana mniruhusu kwa sababu naendelea kufanya hapa namchelewesha mzee. Mniruhusu, si ndio?
Ah, okay.
Asanteni sana basi.
Haya.
Asante.